Kutegemea msaada wa nyuma mwiko.
Okay. Basi sawa, shukrani sana. Nadhani pia tutaangazia pia huo mkutano wake, nadhani kama sio hii leo, hata kesho pia tutakuwa na clip ili kusikia kile ambacho amekieleza kwa upande wake. Shukrani sana bwana.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Mohamed Hassan kwa Chanika, Dar es Salaam.
Okay, sawa, shukrani sana kwa eneo hili. Hii ndio dunia ya michezo bwana. Tunapewa ushirikiano pia mkubwa kabisa na wale ambao wote pia tuko nao kwenye eneo hili. Kwenye laini ya msikilizaji hapa kwa mapana kabisa, msikilizaji. Hello.
Halo, Said Ali Mwandike.
Nakupata kwa uzuri kabisa. Sauti ya nani kutoka wapi? Hello. Sawa, sikia sio nzuri kwako mwanasiasa Bakari, ukipata nafasi piga tena simu kwa mara nyingine kwenye laini ya msikilizaji. Hello.
Hello.
Karibu. Sauti ya nani kutoka wapi?
Nashukuru kutoka
Kutoka? Hello. Sawa, 0736777126. Tuko hapa tayari kabisa kuziangazia taarifa mbalimbali ambazo zimelindima kwenye eneo hilo. Sawa. Tutaangazia kwa mapana kabisa kuhusiana na hili ambalo lipo kwenye laini ya msikilizaji. Hello.
Inspekta Mbilinyi hapa.
Inspekta Mbilinyi, karibu kwenye kipindi bora kabisa Dunia ya Michezo, tunalo hili.
Sawa. Kuna mambo kidogo nataka nilijue hapo studio.
Ndio.
Kuna tofauti gani kati ya kocha na mchambuzi?
Kocha na mchambuzi.
Nataka nipe tofauti kwanza, tutaendelea na mambo mengine.
Tofauti ya kocha na mchambuzi, kocha sana taaluma na vyeti, si ndio?
Ya kufundisha mpira, sio ya kutafsiri mpira.
Wa kufundisha mpira, Wa kufundisha mpira.
Yes. Sasa kuna vitu viwili tofauti, nyinyi mnajichanganya, huwa mimi nafunguka.
Ndio.
Hapo nyinyi mnatafsiri mpira.
Yeah.
Kuna mtu mwingine ni kocha wa kufundisha mpira, ni vitu viwili tofauti.
Ndio.
Hebu jaribuni kwanza kufuatilia hawa watu wanaishi vipi kwenye mpira kati ya Ally Kamwe na Ahmed Ally. Sijui unanisikia vizuri?
Nakusikia vizuri Inspector.
Hebu jaribuni kwanza kufuatilia watu wanaishi vipi, alafu baadaye ndio ndivyo video vitokee hizi propaganda, na mwisho wa siku nitakuja kupiga tena simu hapo, utakuja kuniambia ili nimesikia wapi. Inspekta Mbilinyi hapo, ngoja niachie tu hapo.
Shukrani sana. Bwana Inspector kafunguka.
Kwamba wale washikaji.
Hii ni Inspector Kiboko. Kwenye laini ya msikilizaji leo.
Habari ya asubuhi.
Habari ni njema. Sauti ya nani kutoka wapi?
Naongea na Saidi kutoka Chanika.
Ndio, karibu.
Mimi nilitaka kuuliza kidogo kwamba kwani hapo hapa Tanzania kuna vilabu vingapi?
Viko vingi.
Vya ligi kuu. NBC.
Vya ligi kuu kwenye NBC 16.
Sasa ni kwa nini vitaje vilabu viwili kwamba Singida na Yanga ndo adui mkuu?
Sawa.
Basi hapo kuna jambo, kwa sababu kama unasema kuna ligi kwenye ligi kuna vilabu 16. Hapo unaenda kutaja vilabu viwili. Hapo kwa muone kama kuna shida.
Sawa.
Alafu nirudi kwenye kuna mfano kutoa kwamba si Manchester na Liverpool hawana hiyo bwana, sema kitu na uwe. Hakuna wadui.
Hakuna?
Alisema kuna wadui. Sasa uadui mimi naona kwenye mpira haupo. Na wao kwanza hata hao Manchester nao wasema hao wanaotoa mfano. Wakimaliza mpira utaona wachezaji wanakumbatiana, wanabadilishana jezi.
Sawa.
Kwamba hata yeye katika Simba na Yanga kipindi anapocheza tulikuwa tukikutana uwanjani kulikuwa na uadui mkubwa kwelikweli. Upo ndani ya mpira uwanjani. Sasa leo anaposema yule kakosea na yule kaongelea mpira, nashindwa kuelewa. La kwanza. La pili, hata kwenye mpira huwa wakikutana wanasema jamaa, leo vita kali na leo lazima tushinde. Vita leo ni babu kubwa, yaani tutakutana uwanjani, yaani vita leo si mchezo. Hilo lingine utasikia kauli anakuambia, yaani leo wale lazima wafe, lazima tutawaua uwanjani, yaani lazima tutawaua, tutawafunga. Hiyo kauli nyewe mwisikiaji, wale lazima wafe leo, yaani hadi unyeshe mvua itoke jua machope ifanyaje, kufa lazima uwanja wa Mkapa leo, hatuongei. Sasa leo ukiniambia tena huyu kasema wale adui zetu, ni kweli kwenye mpira Simba na Yanga uwanjani ni adui. Kwenye mpira Simba na Yanga uwanjani wasama. Kwenye mpira Simba na Yanga uwanjani ni vita. Kwenye mpira Simba na Yanga uwanjani mtu afe. Sawa sawa, wachezaji yani mmoja lazima afungwe. Ni kauli ya kawaida, mbona simple tu.
Sawa, shukrani sana bwana Pesa Bakari.
Asante sana. Salimia Bakari Bali Majanga wao.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Bwana, mambo yako hivyo msikilizaji, yako vizuri kabisa kwenye eneo hili. Tukiendelea kuchakata yale ambayo yapo kwenye hizi taarifa bwana, hii ni dunia ya michezo bwana. Umesikia vizuri bwana, umesikia vizuri Bakari. Sasa kama wewe mwenyewe kuna siku bwana unazungumza, hebu turuhusu kuongea simu hii. Kwa hiyo
Mwandike na kupata mwandike.
kuna vizuri kabisa, karibu. Sauti ya nani kutoka wapi?
Shtindi kutoka Temeke.
Ndio, karibu Mzee Shitindi.
Ni uadui mkubwa, ni uadui kweli kweli. Yaani hiyo ni vita na hata ukichukulia kwamba Simba amekwambiaje, ubaya ubaya, uzuri unakuja baadaye.
Eh?
Yaani hiyo ndio ipo hata kwenye mfumo, yaani kwenye chanzo cha Simba mpaka sasa tunazungumzia kwamba ubaya ni ubaya, uadui ni uadui.
Mhm.
Sasa wanachoona ajabu wao ni nini? Yaani kwamba sisi tunapokuwa kwenye dakika 90 ndani ya zile siku ya wiki ile, mpaka sasa Wayanga na sisi hatuongei.
No. Mm.
Tutakuja kuongea baada ya mechi.
Sawa, shukrani sana. Shukrani sana.
Nasema na pia lingine nilikuwa nasema hivi,
Eh.
TFF wanaona aibu gani kutafuta kocha nani mchezaji refa kutoka nje kuchezesha mechi ya Simba na Yanga. Hata Hispania juzi kati hapo walichukua refa kutoka nje mpaka yule kocha akamwambia ni nani? Yule kocha akamwambiaje? Mbaguzi, kwa sababu amesema marefa pale Hispania hawawezi kuchezesha mechi zao. Sasa kwa nini TFF wanashindwa kuchukua kocha, kuchukua refa kutoka nje achezeshe mechi hiyo?
Sawa. Sawa. Shukrani sana. Sawa, shukrani sana bwana Mzee Shitindi kutoka Temeke huko. Sawa. Na maana ndio hivyo unasemaje kama eh? Eh?
Kwanza nilikuwa nataka nimsaidie
Eh.
msikilizaji alitoa maoni ya Liverpool na Man United. Nataka nimpe kisa kimoja kwa haraka haraka.
Eh. Eh.
Weghorst, mchezaji ambaye alikuja United kama misimu miwili nyuma, walienda kucheza Anfield, Man United anacheza na Liverpool.
Eh.
Sasa kuna tunnel pale, njia ya kuingia uwanjani juu, nembo ya Liverpool iko juu hivi, kwa juu.
Eh. Eh.
Kwa hiyo wanakuwa kama wanashuka.
Eh.
Weghorst alipita pale kwenye ile nembo akaigusa, akaipiga.
Eh.
Ilibidi baada ya mechi atumie muda mwingi kujitetea mitandaoni kwa sababu Man United wanamuuliza kwa nini umeshika nembo ya Liverpool.
Eh. Eh.
Kwa hiyo nataka niwaambie rivalry ambayo iko pale, hizi vitu tutapata muda tukuzizungumzia vizuri, tujue uadui ni mkubwa kiasi gani, lakini rivalry inaenda mbali zaidi. Na kwa wale waliosema refa nje, sasa kama Arajiga anachukuliwa kwa mfano Arajiga, tumchukue mfano, anachukuliwa kwenda kucheza mechi za AFCON sasa hivi na ana badge ya FIFA.
Eh.
Sidhani kama kuna kitu cha tofauti mwamuzi wa nje anataka kutupa sisi kwenye mpira huu. Kwa nini
Eh.
marefa ambao tunao na wakawa.
Hizi mechi kwa hakuna utofauti mkubwa utakuwepo.
Yeah, okay. Sawa, nadhani pia tutaangazia pia kwa mapana bwana Faridi Garincha kama tutakuwa nao ama tutaangazia pia hii clip ya hii itakuwa vizuri pia. Nitajaribu